So mkuu unasindikiza alafu muenda wapi?
Hakuna mahali tunaenda. Si unajua mimi naendanga na nguo mbili kwa bag.
Hiyo ni nini? Hebu tuonyeshe.
Hakuna kitu iko hapo babe. Babe, kwa nini unanitrust ama unamtrust?
Hebu tuonyeshe.
Hakuna kitu hapo. Hebu hakuna kitu hapo.
Hebu tulia wewe.
Kai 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 kai.
Babe, si unajua nakupenda.
Chukua hizi bagi zako.
Hebu shika tuonyeshe.
Hakuna kitu kama hiyo inaendelea.
Hebu kai.
So hii nini? Si ulikuwa unasema ni uongo?
Si ni uongo, kwani ni ukweli?
Pia hii.
Si nikwambie mtu anapenda ku create scene sana.
Pia hii ni uongo.
Hakuna kitu kama hiyo naweza fanya babe.
Hiyo yote imetoka kwa mwili yako bro.
Ah, pia ni mwanaume.
Yeah. So guys, niko hapa kwa sababu yule mrembo mwenye tumekuwa naye pale masaa ingine, Kula hii ni nini? Ni kali. Karibu sana. Hii inakusaidia kupunguza kitambi, na pia kufocus, si ndio? So karibuni sana. This is dir.Jays kama kawaida, na utasema shukran kabla na pia tukimalizia. Yeah, nimekuwa na huyo mrembo hapa chini some time back, lakini amesema nataka kuongea na mimi, sijui ni nini anataka kusema. Ameniambia nikampatia location mimi, unajua as long as mmeenda mkakosa kusolve kivyenu, mkirudi si ni sasa kesi ni yangu, you have to do as I say, ama namna gani? Yes, director.
Yo, ulidhani sitakupata? Eh? Ona vile nimetandikwa nimekatakatwa sababu yako.
Mimi
Eh. Unadhani ni hapa tu amenikatakata? Nikutolea nguo na venye amenikatakata sababu yako. Sasa umefurahia? Ati wewe, si ni ulikuwa unafanya vitu zako pale ukijifanya vile wewe ni mloyo.
madam, suka chini tuongee.
Naketi chini nilikuwa nimeumia, ona venye nimeumia.
Unajua hapa kuna mainzi sijui ni kama mwenye alikuwa amekaa hapo alifanya maneno kidogo, lakini ukoaje?
Wewe unaona niko aje?
Mimi niko poa.
Na mimi unaniona nikiwa aje? Unaona nimefurahia, nimekuja hapa kucheka na wewe.
Naona uko smart according to your dressing code. Na your husband alisema anapenda ukiwa umevaa hivi.
Mimi sitaki kusikia hizo story zote. Ona venye nimekaa ndo niambie niko smart. Kwa hivyo hii ndo furaha yako after hizi vitu zote.
Nini imekufanyikia?
Hauoni nimekatakata, kwani ni damu? Hauoni? Kwani macho zako hazioni?
Si umekata tu hapo ama kuna mahali pengine?
Nimekata huku nikutolea uone. Nikutolee.
Na umekatwa na nani na nini?
Ati nimekata. Kwani ulifanya hujui ni nini ulifanya? Si unajua chenye nilifanya?
Madam, si ukae chini tuongee, wache mambo mengi.
Leo pia nini itakusaidia sababu vile nasikia naweza hata kuua wewe.
Mimi unaniulia nini mimi? Sasa nikuweke mic uniambie unataka aje?
Wewe kunishikashika wewe.
Mimi sikushiki. Si uko na bwana wa kukushika.
Wewe.
Madam.
Unakuja kuniambia hapa.
Kai kai kai. Ukinipiga tena ujue tutakosana.
Si nitakupiga, kwani nitafanya nini?
Madam.
Na mimi nimepigwa, umefanya nini kubwa? Si ni umefanya nipigwe?
Kwanza usiniharibie appetite.
Nisikuharibia pete na nakula vitu hata hazieleweki.
Karibu.
Roho yako inakaa tu hivyo. Eh.
Walai.
Eh, unakaa ukinipatia vitu zako hapa.
We. Ikuwe hiyo ndio last.
Hebu usinipoint na hizi mikono zako.
Ikuwe ndio last.
We, niongelesha na heshima.
Haya. Endelea. Ongea tena.
Umefurahia?
Nikuulize. Ulikuja hapa kunipiga?
Eh.
Ulikuja hapa kunipiga?
Eh, nimekuja kukupiga. Na si ati naomba ruhusa. Hebu usinipoint wewe.
Wewe.
Wewe nitakuvunja vunja unakuja kuniangalia hapa after hivi.
Hiyo mkono unanishika hivyo ndio umeumia?
Eh, si nimeumia.
Uko na wazimu wewe.
Niko na wazimu gani?
Na tutakosana.
Kwani uoni hizi ni vidoda?
Vidonda gani?
Kwani uoni? Kwani macho zako zinatumia kufanya nini?
Mimi sioni, si umefunga sasa naona nini?
Hauoni sababu ilikuwa furaha yako.
Gani? Furaha nini? Mimi nilikutuma uende ukafungue miguu ukapeane huko kenye ulikuwa unapeana.
Sikutukosanisha ndo nikuje nipigwe. Kwani peana ni yako? Unakuja kusema hapa.
Na ukinipiga na hizi gamputi zako za kwenda mochari nitakupiga wewe.
Hebu jaribu, si ujaribu hata uniekelee mkono.
Haya. Aendelea.
Nakuja hapa na huyo bwana hata. Unadhani hakuwa ananicheat yeye? Si ulisimama na side yake ndio nionekane mimi ndo mjinga.
Shika hiyo.
Hebu usinipe hizo matakataka zako.
Hii ni mzuri.
Usinishikishe hata ukimwi.
Inafanya ina tighten.
Hebu wewe acha na mimi, acha kuniambia vitu zingi. Utanisaidia ama utanisaidia? Umefurahia kumwambia hizo vitu zote ulimwambia. Nitamwanika kijiji yote lazima ijue tabia zake.
Mimi nilimwambia ama wewe.
Wewe Jali kwa nini hatukuanga tunachat, alikuwa anapenda tu nimpigie.
Okay, ebu tuongea serious. Case. Uko sure umeumizwa na yeye?
Eh, niko sure nimeumizwa na yeye. Si nirudi kwa nyumba, kwani kwa niende wapi na siku hata na simu?
So ukaenda aje vile mmeenda kwa nyumba?
Si nilienda kwa nyumba akakuja akanitandika. Akasema nitaki kwake.
Au. Amekutandika tu hivyo bure.
Amenitandika sababu ya vitu zake, akiniambia nitoke kwa nyumba yake. Sasa nilikuwa nitoke kwa nyumba yake niende.
Na wewe ulikuwa unarudi kwa hiyo nyumba ya nini?
Kwani si niko na place nyingine ya kwenda?
Si ungeenda kwa Kevo? Si ungeenda kwa Kevo?
Wewe achana stori za Kevo. Kevo, Kevo hakuna kitu inaendelea mimi na Kevo.
By the way, biashara inaendelea aje? Eh?
Hebu naendelea kunisinya tafadhali, achana na hizo stori za Kevo.
Biashara ya kuuza hizo mavitu. Sasa how comes a beautiful lady like you, you want to sell your husband's manhood?
Hebu acha kumaneno mingi. Huyu kijana alikuwa ananicheat, achana na story mob. Sasa unani accuse.
Yeye na wewe nani anacheza?
Pia yeye alikuwa ananicheat. Alikwambia Karo ni nani? Uliangalia text zake zote?
Wewe si nilikupea simu ukakataa kuangalia.
Eh, alikuwa ameficha, alikuwa amelock. Ndio nisione chat zake na Karo. Najua Karo ni girlfriend yake.
Na mbona ungesema pale kama?
Si huko unaningoja hata niongee mkoa na yeye, unaona vile mnaniumiza. Si nilikuwa naongea nafunikwa mdomo.
So what brought you here? Simple.
Si ukuja uone vitu zenye amenifanyia, unafurahia. Si umpigie simu kama uniamini, umuulize alinifanyia nini. Eh, mpigie simu sababu naona uniamini.
Madam, unajua umekuja mara kidogo kidogo unanipiga, sijui mimi nimekuuliza nini.
Na nitakupiga tena.
Unaona? Mimi hata nimekupatia chakula yenye nakula nikwambia karibu, umekataa.
Hebu kula vitu zako kali kali. Roho yako inakaa kama hiyo tu yenye unakula.
Haina shida, ni matunda mzuri hii na ina survive kwa jangwani. So iko sawa.
Hii inanihusu wapi?
Anyway, so what do you want?
Hebu si unaona kama nakudanganya? Si umcall umuulize alinifanyia nini after nimeenda kwa nyumba, sababu unaona kama nakudanganya.
So mimi nikimcall itanisaidia na nini?
Ah, nikuulize, hiyo ndio ilikuwa furaha yako kuona nimepigwa.
Itanisaidia na nini? Mimi sina furaha hapo. Si una
Na amesema ataniua ujue. Na mimi nitamwanika mpaka kazini. Nitaenda niseme kazini alikuwa ananithreaten maisha yangu sababu yako. Kwanza wewe.
Ni kwa sababu yangu.
Eh, si ni sababu yako. Kama hukuzisimamisha tungeendelea tu na maisha yetu. For 2 years you have been happy. Then wewe ukaingilia out of nowhere na alafu unakuja kuniambia nikusikize.
Let me ask you something, a very simple one, eh?
Kwani una kazi ya kufanya?
Ama ulikuja ni biashara inaenda hasara. Ya kuuza hizo vitu.
Achana na biashara, siongelei biashara.
Acha nikuulize. How comes we found nini sperms in your handbag?
That is none of your business.
No, you have to make it, and you have to make I have to make it my business because now you're in my office.
That is not your business. That is not none of your business.
Hapa ni ofisi yangu hata kama tuko nje.
Sababu una kazi ya kufanya.
Ai.
That unaniuliza maswali zingine za ujinga.
Sina kazi ya kufanya aje? Kwani hii si kazi?
Una kazi ya kufanya. Kazi yako ni kusimamisha tu watu kwa barabara, watu wamependana ndo wakosanishe.
Na si ni kazi.
Hiyo ni kazi.
Uoni bwana yako amenipea kazi?
Kuharibia watu maisha.
Hata wewe unanipea.
Amekupea kazi.
Sasa saa hizi
Eh, sahii nimeumia sababu nimekupea kazi.
hii kitu si kujifunga, umejifunga tu hapo kuja kujifanya.
Nimejifunga kwani uoni? Ndio hii kuja uone.
Kuja nione nini?
Ama umpigie simu muulize alinifanyia nini sababu hata kwambia. Ndio nakuamini.
That is none of my business. Sasa fanya aje? Si wewe uliniambia usifai kuingilia kwa kesi yenu. Si ni kweli?
Si uliingilia?
Si uliniambia hivyo na mimi nilijitoa.
Si already ulikuwa ushaingilia?
Si nilijitoa?
Mbona unajitafuta vitu zimeharibika?
Hazijaribika, si wewe ndio uliharibu kitambo. Sio mimi. Mimi nimeexpose tu, wewe uliharibu kitambo. Na unasema unaambia jamaa mwingine ako na nini mzuri.
Hebu nyamaza, acha story mingi. Eh.
Ako wapi Kevo?
Nimekwambia usiniulize maswali za ujinga.
Naweza taka kumuona. Ulisema anakukula vizuri kuliko bwana yako.
We, unaendelea kunikasirisha we, nitakulima we.
Na si ulisema bwana yako?
Hebu acha maswali mingi, Kevo sahii anisaidii. Sahii Kevo ananisaidia vile nimevunjika vunjika mikono.
Mimi sijui.
Endelea kuniuliza hapo. Naona unafurahia vile nimekaa.
Ni tamu.
Shauri yako.
Lakini lazima ukunje uso ukikula ili ikupatie healthy.
Sasa inanisaidia na nini?
Hii.
Ah, acha kunipea mastori za sijui sielewi.
Ukikula hii unakuwa health. Yani naona you tighten the behind the scene.
Already niko healthy. Awa shauri yako, whatever chenye unataka kufikiria, nani alikwambia iko tight?
Nimesema you tighten, sijasema iko tight.
Ah, chenye unasema ni tight iko tight already.
Okay. Unajua sio kesi. Ni kuongea tu tunaongea.
So none of your business, okay?
So karibia sasa uniambie ni nini kilikuleta. Karibia hapa. Unajua hatuwezi kosana. You are just like my sister. Kaa hapa. Nikupatie lesson ya life. Kitu cha kwanza.
Si Hapa si tunaongea.
If okay. Cameraman, tuko sawa hapo? Haya, sawa. Sasa ndio show sasa inaanza vizuri. Haya, madam. Nikikuuliza umekuja kwa show yangu, si ndio? Mwenyewe. Sija kuforce. Si ndio? Na ukakuja ukaniwekelea kofi mbili. Do you know I can sue you?
Whatever.
Tuachane na hiyo. What brought you here? Exactly. Make 3 to 4 points there. Reason as to why uko hapa.
Mbu mpigie simu muongeleshe, mwambie ache kunipiga tafadhali. Vitu happen. Watu ni kuketi wanaelewana, si kucause drama mingi. Kama sasa unaona amenikatakata inisaidii na pia imsaidii. Unadhani anaweza furahia kuona nikiwa kiwete? So mwambie aache hivyo sababu amesema ataniua. Naomba tu umuongeleshe kwa uzuri. Si ni wewe uliingia katikati. Si ni wewe ulisanitize. So sijui utasanitize ama utafanya nini, lakini ache kunipiga.
Acha kukupiga.
Eh.
So bado mko pamoja?
Eh, si niko kwake, kwani nitaenda wapi?
Ulikataa kutoka.
Eh, sababu nampenda.
Si alikuwa anarudi kazini, kwani hajarudi?
Hajarudi.
Kwa nini?
Sijui alisema ataomba off.
Hii kitu ni tamu. Nikuitishie kama moja.
Asante.
Umekula lunch? Oh. Okay. Now we can continue. So unataka nikumwambia ache kukupiga.
Eh.
Ni nini nafanya kupige? Nipatie kama leo alikupiga kwa nini? Uko sure hii kweli ni gunia? Hebu nione. Uko sure? Hebu nione.
Unataka kuniumiza?
Nataka confirm kama kweli ni kuumia.
Si ndio hii sione ikiwa hapo.
Okay.
Nadhani naweza fake kitu kama hii.
Na wasichana wa siku hizi nyinyi ni hatari.
Hakuna wasichana wa siku hizi, hakuna vitu zingine hizi.
So ni amekukata hapo?
Eh, si ni amenikatakata.
Amekukata na nini?
Si panga.
Panga. Okay, what happened ndo akukate?
Eh. Si ni hizo tu story tulikuwa tunajaribu kunini kusolve. Happen tu amenikata. Alikuwa na hasira mob. Hizo vitu mpaka wa leo zinamuuma.
So vile jana mlikuwa hapa, ni jana ama ni juzi hata? I think ni juzi. Tu nikiguess nilikuwa nimevaa tu hii nguo nimevaa leo. Nikiuliza nini vile mlienda kwa nyumba, alikuongelesha hiyo siku?
Hakuwa anataka, nilikuwa na force.
Nilikuwa na force.
Aliniambia nitoke kwa nyumba yake, mimi nikakatalia.
Wewe ukakatalia. Kwa nini ulikatalia?
Sina mpenda, si ni bwanangu.
Na huyo jamaa mwingine?
Chana na huyo, si nimekwambia tuachane na stori za huyo.
Hapana, niambie ukweli ili nikusaidie. Huyo jamaa mwingine, Tulipata mko na deal ya kuuza makende za bwana yako. Si ni ukweli?
Ni ukweli.
So mlikuwa na deal.
Eh.
So what happened?
Alikuwa
Mliplan aje kwanza? Mliplan aje hii mambo ya yote mpaka tunakupata kuna sperms umebeba kwa nini?
aliniambia like tunaweza fanya hiyo gig tuomoke. Si nilikuwa nishamwambia like mimi sipendi huyo chali sababu yake. Kaniambia tukipata pesa mingi tunaweza omoka tutoke hata nini. Tuende tuishi na yeye, move na yeye mbali mahali huyo chali hata inipata.
Kwa hiyo mlikuwa mnapendana
Chini ya maji.
chini ya maji. And what happened? Chini ya maji.
Si kila kitu ili blow.
So where is he right now?
I don't know. Siko in touch na yeye, sina simu. Si alininyang'anya simu ile day, sijawahi rudi. Hajai nirudishia. So sijakuwa in touch na Kevo.
So between Kevin and your husband, whom do you love most? Ama whom do you love?
My husband.
So you love your husband, why? One good reason as to why you love your husband.
He's so good.
The 7 months that he was claiming, ama you guys were claiming that he left you akaenda kazini. Hapo ndio Kevo aliingililia.
Yeah.
So you couldn't wait for him.
No, it happens. It's normal. Yeah, true.
So apart from Kevin, how many guys have you been flirting with?
Kevo peke yake.
Kevo peke yake.
So the reason as to why your husband alikutandika hivi ni nini?
I think ni vile niliflirt na beshte yake.
Oh, si umesema amekuchapa leo ama ni lini?
Alafu na nini? Eh, sababu ya nini? Anaona kama nitamuua, si nikuanga na hiyo deal ya kuuza nini zake. Parts zake.
So the guy is still sleeping with you in the same house?
Yes.
Well, tangu tuachane ameshailala pamoja tena?
But no.
Sexually? Okay. So you want him to come here? Huh?
Yeah.
Me, I'm going just to call him, eh? But I am not assuring you that I'm not going to. Give me his number. Weka namba yake hapa. So unajua Alfred? Weka yenye unajua.
Ah.
Hello?
Hello.
Eh, habari?
Eh, mzuri. Ni aje kiongozi?
Ah, niko salama.
Tunaongea na dir.Jays. Sijui kama unanikumbuka, tulikuwa na nyinyi juzi nikiwa sanitizer hapa.
Director, ya, nakumbuka.
Yes, ukoaje?
Ah, niko poa kabisa.
Sasa
Yes.
kuna kitu mmefanyana na mrembo wako?
Kitu gani sasa?
Ndio huyu hapa. Ongea naye.
Hello.
Hello babe.
Unaita nani babe?
Sasa ni babe wangu.
Ah, hapana.
Sasa nimekuambia pole na hutaki kusikia bado unaniumiza.
Pole ya nini?
Tulisema nilikosea turudiana na mimi naomba msamaha turudiane tena.
Ah, mimi siwezi rudia na wewe.
Sasa na utaacha kuniumiza.
Kukuumiza, sijakuumiza, wewe nitakukatakata niweke kwa gunia sasa kurudi kwangu.
Jamani babe, si uliniambia utanisamehe hata nikifanya makosa gani?
Ah, hapana, hiyo hapana. Wewe ulikuwa unataka kunisamea wakati ulikuwa unataka kuuza viungo vyangu.
Si nilisema pole.
Na sasa kama singefahamishwa na director hapo ningeelewa.
Hapana, lakini si nimesema pole babe.
Ah, hapana.
Pole.
Eh, hiyo situation sahi hapana.
Si tuketi tu tuongee hizi maneno ziishe.
Alituketi tuongee.
Eh.
Wewe ulikuwa na mpango keti kuongea na mimi wakati ulikuwa na mpango wa kwenda kunimaliza.
Babe, nilikuwa nikuambie ni tulijua before nikuambie.
Oh, so kama singejua ningeisha hivyo.
Hapana.
Ah,
Lakini si nimesema tu pole hizi maneno ziishe.
hiyo maneno ishie hapo.
Kwa nini sasa babe?
Eh, hapana.
Sasa utakaa na mimi ukinitandika.
Sina mpango hata kukaa na wewe.
Sasa unataka niende wapi?
Mlikuwa mnamiti wapi na Kevo? Si mnamiti tu huko mlikuwa mnamiti.
Wapi huko?
Sitaki kujua. Wewe unajua mahali mnamitiki.
Ni uongo.
Wacha kunisumbua, niko busy.
Nipe simu yangu. Madam, mister.
Yes sir.
Ni aje?
Niko poa.
Sasa amekuja hapa amefungwa mguu, amefungwa mkono na anasema ati ni wewe umemkatakata.
Yes. Aha. Amefunga kichwa?
Ah.
Mwambie next atafunga kichwa.
Tu umesikia vile ananikatakata alafu anasema.
Nikuulize ndugu yangu, unaweza ukafika hapa, naweza kuwekea location ufike hapa mahali penye tulikuwa na nyinyi tu, niko hapa tu juu.
Ndio.
Naweza fika hapo nikupe location ukuje tuongee kama wanaume.
Sawa, nipe kama Umesema ni wapi hapo?
Penye tulikuwa na nyinyi. Penye tulikutana na nyinyi.
Nipe kama 15 minutes hivi, 10 minutes hivi.
Sawa.
Ndio nilikuwa njiani naenda.
Haya.
Sawa.
Madam, so unaona makosa yenye umejiletea?
Lakini si mtu husamea mwenzake. Leo ni mimi, kesho ni yeye.
Hapo hii mambo yenu ni ngumu sana kidogo kwangu mimi, inanilemea. But anyway, tutaangalia vile tutafanya guys. Sijui kama mrembo hapa kitu anasema ni cha ukweli ama ni nini, lakini bwana yake amesema anaweza akakuja waongee, wacha waongee, waende waelewane. Kama waelewani, kae vile itakaa. Sawa?
Sawa.
Sawa sawa.
Asante.
Be blessed my people. Thank you.